Karibu mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Dada na Kitaa. Kama kawaida, lengo la kipindi hiki ni kufukunyua yale ambayo yamejificha ndani na kuweza kukuhabarisha wewe mpenzi mtazamaji kitu ambacho utakuwa haukifahamu. Na leo Dada na Kitaa iko maeneo ya Buguruni. Je, unajua nini ambacho kimetuleta maeneo haya? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Jina langu ni Elizabeth Joakim na nyuma kamera ni Gustav. Mtazamaji wa MCL Digital, kama nilivyokuambia hapo awali, nipo maeneo ya Buguruni, nipo na wadada wa Kimboka. Leo tutaongea mengi yaliyotuleta maeneo haya. Shoga yangu, nakuona.
Nione shoga yangu, nipo.
Unaitwa nani kwanza wewe?
Naitwa Salma Jigira aka mtoto mdogo majukumu mengi.
Sakina, vipi mbona umekimbia? Yuko wapi?
Atakuja, atakuja, endeleeni.
Jina limemshtua jina.
Limemshtua jina. Na wewe shoga yangu unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Maisol Sendi, mama mtu mzima anayekuwa na heshima zake, abebi watoto wadogo.
Mbona una aibu?
Mimi aibu sijajaliwa nayo, macho yangu tu ni madogo, huona kikubwa na kidogo.
Hebu waambie MCL Digital kwamba wewe hauna aibu. Hebu ongea, unaangalia kamera.
Mimi sina aibu bada, wala sioni haya, ila macho yangu ni madogo, huona kikubwa na kidogo. Ila mzigo nilionao na uwezo wa kubeba.
Yawa! Sukuma we.
Kwanza nyinyi mnajishughulisha na shughuli gani hasa? Tuanza na wewe.
Mimi shughuli zangu kama nilivyokuambia, beseni langu la mboga mboga midangu ile ile ya usiku saa 1 saa 2 na wavizia wadada wote wanaotoka mtaani kwenda na kurudi kwa ajili ya kufanya biashara, kwa sababu unaweza kurudi saa 6 usiku shoga yangu kakuta beseni la mboga kuchukua mchicha.
Ya usiku. Naenda Kimboka. Umechukua.
Shoga yangu?
Mimi najishughulisha na kuuza miguu ya kuku na vichwa.
Tofauti na hiyo?
Tofauti na hiyo nilikuwa najishughulisha kukopesha kopesha, lakini nimekutana na maswala mengi, kupigana na watu kuhusu kudai, ukidai unajikuta mtu anakujibu ndivyo isivyo, unaziweka ngumi. Nikaona hata nirudi kwenye miguu ya kuku.
Sasa tukianza na wewe shoga yangu. Kwanza ilikuwaje hasa mpaka ukajiingiza kwenye issue hii ya udada poa?
Changamoto za maisha mwali wangu. Maisha ikiwa magumu wakati mwingine inabidi uache kuuza mboga mboga ujichanganye na biashara nyingine. Kwa hiyo nikaona biashara ile inanilipa na inanifaa zaidi.
Kaenda Kimboka.
Kabidi nijumuike nayo.
Ukajiingiza. Siku ya kwanza.
Siku ya kwanza nilikutana na changamoto nyingi kama binadamu. Kwa sababu nilikuwa nimezoea kucheza huku Tanganyika Nzurule.
Ndiyo.
Nikaja nikaingia road, lazima ujisikie vibaya kidogo au ujisikie tofauti na wenzao, kwa sababu pale wako watu tofauti tofauti.
Haya.
Kuna wababe pale wa eneo lao.
Wapo.
Wababe kama
Chanja nyembe yako moja
Pita nyanya nyembe,
Kwa sababu wewe si
wewe
pita nyanya nyembe pa.
mgeni, umefika pale mgeni.
kijiwe chako kijiwe gani?
Mimi kijiwe changu Tanganyika Nzurule huku. Mara nimetoka hapa nimeingia Bai, nimetoka hapa nimeenda huku, nimeenda huku, ndio maisha yangu.
Lakini sasa hivi tena Kimboka.
Kwa hiyo sasa hivi nimepandisha pale juu road, si lazima utakutana na wenzako wenye biashara zao. Wewe si mgeni, unaweza ukapolwa hela zako. Kaambiwa huyu bwana mume wangu, kati wa roba.
za ukachanja nyembe
Lakini inabidi uzoeze changamoto mpaka leo maisha yanaenda.
Yanaenda.
Yanaenda. Kwa siku labda unaweza kuingiza kiasi cha shilingi ngapi?
Kama 50. Ikizidi zaidi ya hapo naweza nikapata hata 75, sababu si unajua inategemea na kijiwe jinsi kilivyochangamka kwa siku ambayo umeamkia nayo.
kwa kuiba, lakini
Kuna hizi fununu kwamba wengi wenu mara nyingi mnaweza mkawaibia hata wale wateja wenu.
Hilo tena ndio usiseme kabisa.
Hata kitambi.
Kujichanganya hata wewe unapigwa hata milioni. Na inategemea na mtu mwenyewe lezilezi.
Ulishawahi kumwibia mtu? Ulishawahi kumwibia mtu?
Yaani hiyo ndo shughuli yangu.
Sana.
Yaani ukichanganya kidogo nimebeba
Sasa
Kiasi kikubwa ambacho ulishawahi kukiiba ni kiasi cha shilingi ngapi?
kama 500,000
Ilikuwa
kwenye mfuko wake mwenyewe wa suruali.
baada ya kumaliza mkaondoka.
Baada ya kumaliza alisema kwamba anataka arudie show.
wewe
Show ikarudiwa. Alivyojichanganya mzigo nikachukua kalala mbele.
Unajikingaje na maradhi?
Kila ninapotembea mimi kwenye pochi yangu lazima nipate box moja la condom. Kwa sababu siwezi nikajua nakutana na wateja wangapi. Kwa hiyo box zima la condom huwa naondoka nalo.
Ushawahi kukutana na mteja ambaye yeye hataki kutumia condom, anataka muende kavu?
Hao wako wengi ndugu yangu.
Hiyo
Lakini mwenyewe inabidi uwe mwangalifu na kazi yako.
ulishawahi kufanya hivyo?
Nilishawahi, haishawahi kutokea.
Haukuogopa maradhi labda baada ya kutoka pale ulienda kupima nini?
Sikupima sababu ni kazi yangu hiyo.
yangu tena hiyo.
Na ina uzoefu iko ndani ya damu yangu.
Unawashauri nini watu ambao wanakutazama kuhusiana na kazi hii ambayo unaifanya?
Na washauri kama sasa hivi watoto wadogo, watu wazima, saizi ya kati, kwa sababu mambo ni mengi. Mtoto mdogo atahitaji kuwa na chumba chake, maisha yake.
Shoga yangu, angalia kamera.
Kule nitashindwa kwa sababu naolewa mwali.
Angalia kamera shoga yangu, shoga yangu. Shoga.
Mwali yule.
Mwaya. Angalia kamera.
Ndio mwali. Hapo parefu mwali wangu.
Katukomoa kweli. Mwenye kimulimuli naye kwa attention.
Angalia kamera shoga yangu, uwashauri ili wakusikie kuhusiana na kazi yako unayoifanya.
Kazi ni ngumu watu wadogo na watu wazima. Kwa sababu watu wadogo wa sasa hivi wanapenda kushawishika kwa sababu kuna vijora vya 6,000, kuna kutunzana, kushindana. Umeona, kuna kuweka kucha. Kwa hiyo mtoto mdogo hawezi kukaa hivi hivi bila kujishughulisha. Kwa hiyo inategemea kwenye zile shughuli zake huwa anajitumiaje au anajikingaje. Lakini katika upande wa kwetu sisi watoto ni wadogo sana na watu wazima pia wanapenda kujichanganya. Kwa hiyo mimi ninachowashauri watu wazima na watoto wadogo, hii kazi ni ngumu, na kama hujawahi kuifanya usiifanye, na kama uliwahi kuifanya basi iache ili ujue kitu gani unafanya.
Ni kitu gani ambacho ulishawahi kukumbana nacho kikakupelekea wewe
Yule ananiangalia.
Bakwa.
uache kazi yako ambayo unaifanya?
Kutokana na kazi yangu mpaka imenipelekea mimi kuacha au kuto kuacha kwa sababu ya kuwaibia wateja wetu. Kwa sababu kijiwe ni kimoja. Leo ushamchukulia mtu 500,000, 300,000. Kesho si utafuatwa kwa sababu mwingine huwa anakunakili sura yako. Anaweza leo asitokee lakini kesho akatokea kijiweni. Kwa hiyo ina maana unaweza ukajikuta ndani ya wiki nzima ukwenda kazini.
Kwani kazi hii unaifanya ili ikusaidie nini? Na endapo labda ukifanikiwa kupata kiasi ambacho unakitaka, unaweza ukaiacha ukaanzisha biashara nyingine labda kuachana na kazi hii ambayo unaifanya.
Kila kitu kina malengo. Na kila mtu anapofanya kazi yake anakuwa na malengo yake ajiwekea. Kwa hiyo ina maana kama nitapata kiasi cha fedha, sina sababu ya kuendelea na ile kazi, nitatafuta kazi nyingine ili nikimu maisha yangu na kuendesha maisha yangu.
Shoga yangu Magufuli wewe unamfahamu? Ni nani?
Rais wa Tanzania.
Okay. Umekutana naye mara pap hapa, utamwambia nini?
Cha kwanza cha kumwambia kwanza, naomba msaada wa kuweza kunisaidia
Msaada gani hasa ambao unautaka wewe ili kusaidia nini?
wa kifedha, mahitaji yangu madogo madogo na kukidhi maisha yangu na familia yangu
Afu akishakupa hiyo hicho kiasi ambacho unakihitaji ndio utaacha kazi yako.
kama kawaida.
Nimekupania, nirudi upande wa pili.
Maana nipumzishe kidogo toka jasho.
Huku sasa ndo kashishe, usielewi twende.
Wewe umesema kwanza unajihusisha na masuala ya uuzaji wa nini?
Wa miguu ya kuku na vichwa.
Kwa hiyo wewe so dada poa na hujawahi kufanya.
Hapana. Hapana.
Unawashauri nini?
Ila ni mjane.
Ni mjane. Unawashauri nini wadada ambao wanajihusisha na masuala haya ya udada poa?
Na washauri kama ingewezekana, kama kuna msaada unaweza ukatokea, labda unaweza kaitwa.
Kamera.
Wakishaitwa wajaribu kuwahasa na kuwapa mitaji, labda wanaweza kafungua biashara kukimu maisha yao.
Wewe asilimia kubwa ya marafiki zako ni madada poa, si ndio?
Ni madada poa kwa sababu dada poa
Wewe inakuwaje wewe haufanyi biashara hiyo na upo na marafiki zako ambao wanafanya biashara hiyo?
mara nyingi wao wanapokuwa wanatoka kwenye kazi zao, mara nyingi huwa wananilalamikia jinsi wanavyopata majaribu. Wengine wanachanjwa nyembe, wengine wanakuja pale saa zingine nishikie hela yangu, lakini anakuja na mwanamume pale tayari kashamuibia, amempiga hela ile na amua kuirudisha. Na ndio wateja wangu asilimia kubwa wanaokula miguu na vichwa vya kuku.
Ni kitu gani hasa ambacho kilikuumiza baada ya kuhadisiwa labda na mashoga zako, kilikuumiza ukatamani kumshauri achane na kazi yako?
Kinilumiza kwa sababu kuna dada poa
Ni kitu gani nataka unihadisie kitu gani hasa yani ambacho mtu rafiki yako shoga yako yoyote alikuuliza, alikufuata akakusimulia, akaniambia ni shoga yangu leo hivi na hivi na hivi na hivi, akakuumiza ukatamani kumwambia shoga yako achane na kazi ambayo anaifanya?
kiliniumiza ambacho aliniambia shoga yangu, alinihadisia. Alivyorudi akaniambia, yani shoga yangu leo nimebakwa si zaidi ya watu 10. Juzi nimebakwa, leo nimebakwa na hela zote nimenyang'anywa. Nilitamani kumshauri, lakini mara nyingi wadada poa wanakuaga sio wepesi wa kuelewa. Ukimuingia ujipange. Kwa huwa natamani sana kuwashauri, lakini mara nyingi wao wanatembea na silaha silaha, wanakuwa na nyembe. Kwa kuwashauri kwao inakuwa ngumu. Kwa hiyo inatakiwa kabisa ujipange jinsi ya kumshauri.
Na kuhusiana labda na kujikinga maradhi.
Kwa hiyo niliumia sana. Malazi huwa najaribu kumuuliza vipi unaendaje, ananiambia anatumia kondomu. Namuuliza je, kwa watu wote au ni huyu? Anasema anatumia kondomu, lakini kuna mtu wangu ambaye nampenda mmoja, huwa ndo anapenda kutumia hivi. Sasa siwezi kujua.
Shoga yangu, nataka unihadisie kitu kigumu ambacho kilishawahi kutokea.
Dada,
Yaani sio kwamba ni labda kuanzia umeanza kazi hii ambayo umeifanya, tangu umekuwa na akili. Nataka unihadisie ni kitu gani kikubwa, yani kigumu ambacho mtu akitokezea hapa akakwambia nihadisie changamoto ambayo umeshakumbana nayo, utamhadisia.
ngoja kwanza.
Sio umenielewa?
Mwana, umenielewa? Cheka afu nihadisie hapa.
Hatari sana hiyo.
Nimemwambia anielezee ni kitu gani yani ambacho amesha kupitia ni kigumu. Yani mtu yote akitokezea hapa akamwambia nataka unihadisie changamoto ya maisha yako.
Amjui.
Si chepesi tu ndugu yangu, sema ulibakwa na watu saba.
Sasa mbona ananichekesha baka nyonyo.
Shoga yangu sema.
Sema basi kwanza. Msaidieni ili tumalize.
Kwani kamera imetegeshwa bado haijategeshwa?
Imetegeshwa?
Itegeshwa.
Sasa mimi si ningekufa shoga yako kwa niseme
Sema.
Aya, nijibie kwanza huko.
mimi.
Kwa hiyo akujibie. Huyu ndo anajua. Haya shoga yangu, nimeambiwa nikuulize wewe, naomba unijibie swali nilomuuliza.
Huyu shoga yangu tena huyu rafiki yangu wa siku nyingi sana.
Naomba shoga yangu angalie kamera.
Sasa hiyo siku tumekaa, akaja analia saa 8 usiku. Nikamwambia vipi huku miguu kaiweka hivi? Nikasema ndugu yangu kimekutokea nini?
Tazama kamera.
Ndugu yangu kimekutokea nini? Akaniambia mimi ndugu yangu nimempata mteja. Yule mteja akaniambia nitakupa 100,000. Wakati pale sisi tunajiuza kwa shilingi ngapi? Kwa 5,000 5,000. Nimempata mteja wa 100,000, mimi sikasema mteja ndio huyu. Akaniambia na kondomu tunatumia, kumbe wako wengi. Kwa hiyo alivyoenda kule yule bibi akakutana na watu wengi karibia 7.
Wangapi? Mama mama.
Kimboka hiyo.
Pale Kimboka nasikia kule nyuma. Alivyoenda kule ndo nakwambia akakutana na kisanga hicho. Kwa hiyo watu 7 wamemwingilia. Kwa hiyo alivyonihadisia mimi nikamwambia ndugu yangu, achana tena na nini? Na hizo habari. Fanya tena, tafuta hata kibiashara chochote fanyaje ufanye kidogo, kwa sababu utakuja kudhalilika. Ipo siku watakutia visu, kwa sababu tunakuta wengi utasikia wamekufa magesti, wamefanya nini, wamefanywa vitu vibaya, unaona. Kwa hiyo nilipomshauri vile akasema kweli kweli, usiku ule tulimpeleka hospitali tukamsaidia, akapata dawa, akakaa kama mwezi, akaenda kupima. Mimi ndo alivyoniambia akaenda kupima. Sasa sijui alienda kupima kweli au ilikuwaje. Ndio hivyo sasa kitu kilichomkuta.
Shoga yangu pole. Huo ni mkasa haswa.
Asante mwali.
Ilikuwa ni saa ngapi?
Ilikuwa kama majira ya kwenye saa 3, 3:30 usiku.
Ukapata kichwa.
Kupata kichwa. Kwa sababu wakati mwingine vichwa vingine tunalia mpaka chochoroni.
Kwenda nacho mpaka
Kokote yani tukio linapotokea, kama ukiona hapa mandhari anaruhusu tu anakula mzigo. Kwa hiyo ina maana hiyo ilinitokea mimi nikiwa chochoroni.
Kwa hiyo hao watu wote saba walikuwa kichochoroni au ni walikuwa?
Kwa sababu si alikuja mtu mmoja kama biashara, nikapatana naye, baadaye tulivyoenda huko ndo akatokea tena na watu wengine hao sita, na yao ukijumlishia kwa saba.
Sasa ina maana hapo kichochoroni kweli ulishindwa kukimbia?
Wako wengi.
Huwezi kukimbia kwa sababu wao wako wengi afu wameshiba. Tofauti na mimi. Unaniona mimi mwenyewe jinsi nilivyo.
Hapo walikuwa washampania yani kama walimpangia
Kwa hiyo kuambulia chochote.
Sikumwambia hata mia zaidi ya dela langu na maumivu kuondoka zangu mpaka kwa swaiba yangu.
maumivu.
Kwenda huko
Labda kuna chochote ambacho nimesahau, labda wewe una ambacho unataka kushare na mtazamaji wa MCL Digital.
kimbizwa na mapolisi.
Hao maaskari tena wa Buguruni.
Wamemwagika tayari.
Huyo mwenye yani angekuwa anajiuza mpaka sasa hivi, sababu sasa hivi mimi mwenyewe binafsi marafiki zangu wale machangu machangu, kwa sababu nini?
Kila sehemu unaposimamia
Mimi sina kopesha kopesha nguo, kwa hiyo nawakopesha hadi wale.
Machangu.
Kwa hiyo wenyewe wanalalamika sasa hivi biashara ngumu. Mwisho saa 6 mwenyekiti aloingia sasa hivi hataki matatizo.
defender nyingi.
Mwisho saa 6.
Defender nyingi.
Kwa hiyo bibi sikashaacha siku nyingi tangia mambo yale. Kwa hiyo sasa hivi anaamua auze, atafute biashara ya kufanya, hataki tena mambo hayo. Kwa sababu sasa hivi tena defender nyingi, wanakimbizwa, mara utakuta wako vichochoroni, wanatembea na vinguo fupi, madela wameshika mkononi. Yani kazi moja.
Kwani hii kazi mwisho wake ni saa ngapi yani? Yaani mwisho wa kufanya kazi.
Wenyewe walikuwa wanajiuza kuanzia saa 12 muda wote hadi mwingine saa 7.
Yaani ni muda wote mteja anaweza akakupigia simu.
Mwingine akashaenda kumuibia mtu kapata, anaondoka kulala. Mwingine hadi asubuhi, umeona anajiuza. Sasa hivi mwenyekiti tulomchagua huku hataki mambo. Kwa hiyo wale wanajiiba kwa kujiuza hadi saa 6. Ikifika saa 6 ndo watu wanavyokuja askari wanakuja wanakimbizana nao.
Ndio ingekuwa vizuri.
Kwa hiyo hata mimi sasa hivi hela yangu kulipwa ngumu. Kila mtu ukimfuata anakuambia sijafanya biashara.
Hali ngumu.
Sijafanya biashara. Mimi ndo natamani niwashauri tu, yani watafute hata biashara nyingine binafsi ile wafanye kama ya nani tu, kwa sababu wanaweza.
Wamesema hata
Kingine kinachoniuma, yani mtu unamuonea huruma kwa kujiuza kwake, anajiuza, lakini unakuta pia kuna mtu nyuma anamlea, yani ile hela Anayoipata yeye anaenda kumpa king'asti wake. Yaani wale king'asti wapo kwa ajili, yani wapo pale kwa ajili ya kitu kimoja, yani mtu mwanamke wake akimuibia mtu, akija akimpiga yeye anamtetea.
Oh.
Akishatoka pale ule mzigo yule mwanamke kama ana lake na nini anampa yule mwanaume. Mwanaume anafanyaje? Anaondoka. Kwa hiyo kwa kiufupi wanaume huku wengi wanafugwa na wapale.
Ving'asti.
Kwa hiyo mwenyekiti naye anaharibu biashara za watu.
Shoga yangu, hiyo mada ya king'asti ni mada nyingine. Nitakuja siku nyingine kwa ajili ya kuizungumzia hiyo ya king'asti, nimeipenda. MCL Digital tuko maeneo ya Buguruni kama nilivyokuambia hapo awali. Wadada po wamezungumza mengi na changamoto zao ambazo zinawakumba na zimewafanya wao wajiingize kwenye biashara hii ambayo wanaifanya. Na kama unavyojua, sio kila mtu anayefanya biashara hii anapenda, ila ni kutokana tu na changamoto za maisha ambazo zinamkabili. Shoga zangu, nataka mje hapa afu mseme msisahau kusubscribe kwenye channel ya MCL Digital. Wote
Tusemeje?
msisahau kusubscribe kwenye channel ya MCL Digital.
Sub
Subscribe, subscribe.
Tumeshajua.
Tayari.
Sio huo mimi nimefanya mimi wote.
Afu nyinyi mnaongea sana, mmeongea hadi nimependa.
Subscribe.
Maana kama mimi jana natamani na wewe Magufuli na wewe.
Njoni wote msisahau kusubscribe. Umeona?
Tamani nimwelekeze shida yangu.
Kusubscribe. Nani? Magu.
Huyo Magu. Maana nikitembea lazima niachie kidogo maneno.
Njoni basi. Njoo.
Jamani, sikilizeni kwanza. Haya, tusisahau subscribe.
Msisahau, semeni hivi, msisahau kusubscribe.
Tusisahau kusubscribe.
Subscribe.
Subscribe.
Aya. Msisahau kusubscribe channel ya MCL Digital.
Aha.
Tuwe pamoja ili tukufuatishe.
Aya.
Moja.
Unaniona?
Tusisahau subscribe Kamera Digital.
Turudini ya mwisho. Turudini ya mwisho. Msisahau kusubscribe.
Kusubscribe.
Subscribe. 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 Subscribe channel ya MCL Digital.
Tusisahau.
Au basi semeni subscribe MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.
Hivyo, haya semeni. 1 2 3. Subscribe
MCL Digital.
Asanteni sana.
Subscribe MCL Digital.